Utakuta mdada anamwambia mkaka, yaani we kaka, nilivyokuwa na kuheshimu sikutegemea kama utaniambia huu ujinga wako ulioniambia hapa. Jamani, mimi mwenyewe nilikuwa nahisi kama wakituambia mkaka unayemheshimu alafu akikwambia ujinga ujinga kuhusu masuala sio ya nini, unaona kama hana akili, lakini leo ndo nimegundua kumbe hawa watu wana akili mno, eh? Na akili zao ziko sawa kabisa. Kwa sababu gani? Wakati anakwambia hayo maneno pale, akili zinawaga hazipo hapo, inaongea mwili, na sisi tunashindwa kutofautisha mambo ya kimwili na mambo ya kiakili. Swala ambalo tunatakiwa tulitumie tu mwili tu uzungumze, tunataka akili ndio itumike, na swala ambalo tunatakiwa akili itumike, tunatumia nguvu. Kumbe ndo iko hivi, ukianza kumpenda mtu unajikuta tu unamvunjia heshima, unaanza kufunguka, we matokeo yake unaona kama unajiponyesha moyo wako, kumbe unajizalilisha. Leo ndo nimeanza kuwaelewa. Eh? Jamani, vitu vya kimwili vinapokuja, ukimwona mtu analopoka anafunguka, usifikiri kwamba akili hana, zipo, lakini mwili ndo wakati unazungumza. Kama bana, sio poa.